Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge na meza yake kwa ujumla ambao wameweza kuniona mimi wa tofauti na nikasimama katika kundi lake akiwa anajua mimi ni mwananchi wake. Kwa majina anaitwa Julius Joshua Lema. Nimshukuru pia mwenyekiti ambaye amenikabidhi kiti, licha kwamba kilikuwa na ukakasi, lakini mimi nampenda kakaangu Nkya, tunapendana na namfuata kila wakati kwa ushauri. Na baada ya kampeni tunasemaga achana na chama, si ndio? Tekeleza wanakijiji wanachokitaka, na zaidi mnatekeleza ya Mheshimiwa Mafuwe. Niseme ninampongeza mbunge kwa sababu nina ujasiri wa kusema, sawa? Ni kwamba ukiona mti mzuri unapigwa mawe, ina maana una matunda, si ndio? Na ukisema kwamba labda watakuwa kuja kuweka lami wengine tofauti na aliyeweka yeye, hata kama ni hatua mbili, bado atabakia kuitwa nani? Mafuwe ndo ameweka, si ndio? Na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, si ndio? Mimi mwenyewe niko kwa kofia ya chama kingine, lakini natekeleza nini? Asanteni sana. Asante. Nakushukuru sana mbunge, mitano tena. Naomba ule mitano ili tuweze kuendelea, kwa sababu ukitoka hatutapata tunachokihitaji. Mitano tena apewe, na diwani wetu apewe mitano tena, si ndio? Tusiwachoe wote, tuongoze tukiwa imara. Ukimtoa diwani pale, ina maana maelekezo yanatoka kwa nani? Kwa Mafuwe, si ndio? Kwa hiyo wote wawili wakikaa sehemu moja lazima barabara inyoke, si ndio? Wakifanya vizuri na mimi sinasogea. Asante sana.
Sasa si mfanye chapuchapu jamani, tumalize habari kijana, tufanye kazi jamani. Sasa mtu mzuri kama huyu tunamwachaje huko sasa? Eh? Mwenyekiti na wewe nakupa kazi. Ongea naye vizuri. Anachukua kadi anahamia huko, si ndio? Lakini wakati tukiwa kwenye process, mpeni ushirikiano wote. Na wananchi naomba mumpe ushirikiano wote. Huyu ni mtu mwema. Sawa jamani? Mwenyekiti, nakushukuru sana na Mungu akubariki. Na haya uliyoyaomba haya nayakimbiza kwa spidi kubwa.
Mimi ninashukuru Saashisha kuhusu afya. Nilikuwa natibiwa hospitali fulani, nilikuwa naenda na 50,000 haitoshi, mpaka kwa sababu mimi nina magonjwa sugu, presha na kisukari. Kwa hiyo nilikuwa natumia hela nyingi kweli. Sasa nilivyohamia Kisiki, sikuamini ni ile Kisiki ninayoisikia. Yaani Kisiki kumekuwa Mawenzi, kama Mawenzi hakuna tofauti. Huduma zinazotolewa pale ni za uhakika. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge wetu, ninakushukuru. Mungu akubariki na azidi kukusimamia. Wakikupiga vita huku huku na huku mashariki wapi, simama kama mwamba. Na kusikia ukinguruma kule bungeni. Kila siku naangalia bunge la Tanzania na kusikia. Na kushukuru sana mheshimiwa. Mungu akubariki.
Kazi hii ya uongozi ina mambo makubwa mawili. Ina baraka kwako na kizazi chako. Ina laana kwako na kizazi chako kama hautaifanya kwa uaminifu. Waheshimiwa wenye viti, kama wewe ni mwenyekiti, unaitwa mwenyekiti wa usalama kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji chako, hawa watu wema wa Mungu walipanga foleni, wakakuchagua wewe kwa imani, wakijua utakuwa mwenyekiti mzuri. Ukaenda ukasimamia kwenye eneo lako, kuna watu wanauza gongo, wanauza bangi, wanauza mirungi, watoto wetu wanakuwa mazezeta. Hiyo dhambi ni ya kwako 100%, wewe na kizazi chako.
Yenu tuendelee kuomba kwa sababu nilivyomuona juzi pale Ngwalekeru anakuwa kama amerudi kuwa mtoto mdogo zaidi. Ndivyo ninavyomuona mimi. Labda anatunza afya yake vizuri. Kwa hiyo bado ni mtoto mdogo. Mimi najua atakuwa hazina nzuri.